Ichung'wah.
Andũ a Rware, nĩ inyuĩ mwaheire mũndũ na ũndaigua Riggy G tegũkua mũndũ ũcio maya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ mũtiaigua akĩnjĩra ndahota kuma gũkũ itarĩ mũtumia na itarĩ twana, atĩ ingĩthiĩ ndĩhĩngĩce metha-inĩ. Nĩ mũrona hana kwĩhĩngĩca niĩ? No ndĩhĩngĩce. Andũ aya no tũmanengere ona gacaici, tiga caici, ona tiga mũtutu, ona kamũnyore karĩa kohaga mũgate kau matingĩkuhĩrĩria. Na mũtigecirie njamba ĩno ndĩramenya ũrĩa ĩreka. Ũyũ akĩhe wĩra wa gũikara metha-inĩ ĩyo, nĩoĩ niĩ kahiũ ndingĩrekia, ona mangĩmunya guoko. Niĩ githĩ mũtiũĩ ũrĩa twagiĩkire gũkũ tũgĩetha ĩno thirikari, no tũcoke tũmĩneane, no tũmĩneane. Inyuĩ mũkwenda nusu mkate, nĩ mũkwenda handshake, ĩ mũgate mũgima tũikare naguo kana tũneane? Tũikare naguo. Arĩa mekuga tũikare naguo guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mwauga, thĩ ti inyuĩ mwauga. Ũmũthĩ nĩ ndera Kalonzo mũthenya wa gatatũ eharĩrie, no kebangĩte na marĩa ndaiguire gĩkĩ mũndũ gĩkiuga "Ndĩrenda nusu mkate," ũguo kĩraugire. Na nimesema rais, wacha niongee Kiswahili usikie, sababu leo asubuhi nimeongea na Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais. Nimemwambia nilisikia mtu akitendawili jana akisema hataki mkate nusu. Kwa hivyo nimeambia Kalonzo siku ya Jumanne ajipange. Wednesday ni Jumanne? Jumatano. Siku ya Jumatano ajipange. Lakini asikize huyo mzee wa kitendawili amesema nini. Kama wanasema hawataki nusu mkate huko nje, hata wakija kwa nyumba, kwa meza, waseme hawataki. Na ndio nimewaambia hiyo mkutano hatufanyii Serena, ati mahali tumejifungia, tutafanyia Bomas of Kenya, hata nyinyi mkuje msikie, si ndio? Na wajue mambo yenye tumekubaliana. La kwanza, hakuna maandamano ya fujo, ya mauaji na ya kuharibu mali ya watu. La pili, tumekubaliana na wao mambo ya handshake na nusu mkate hakuna. La tatu, mambo ambayo yameshaamuliwa na mahakama na yakaamuliwa na mahakama ya juu zaidi ya Supreme Court, haturudishi nyuma. Na mambo ambayo muhimu yameamuliwa na mwananchi ambaye ndiye mdosi wetu, huyu mwananchi wa Nyeri, hayo hakuna rufaa. Mwananchi aliamua tarehe 9 mwezi wa 8 2022, akamchagua William Samoei, na mtu wa kusema ukweli anaitwa Riggy. Si hao ndio mlichagua? Therefore, Your Excellency, for avoidance of doubt, we have said, we have agreed that there shall not be more violence using the pretense of demonstrations in our political discourse in this country. We have also said, and I want to believe our friends must come prepared to the table, that there shall be no discussion on anything touching on matters handshake or nusu mkate. Finally, as agreed, there shall be no engagement whatsoever on any issue that will undermine our constitution, anything that will undermine the power of the people to elect their leaders and determine how the country will be governed. And we shall not discuss anything that will undermine the constitution, our rule of law, or undermine any arm of government, including the judiciary, the legislature, and even the presidency as duly elected by the people of Kenya. Nĩ maigua gĩthũngũ hihi? Kana njarie ke maigue? Nĩ mwahe rũtha? Ndĩmere gũtirĩ handshake, ndĩmere gũtirĩ nuthu mũgate.
Na gũtirĩ ũirano. Maya Ngai Kalonzo arehe ũirano nĩ akamenya. Nĩ akamenya ndĩ wa ndĩia. Mwathani amũrathime.
Haya, tuko na mbunge wetu hapa Nyeri Town anaitwa Bwana Mathenge.
Andũ aitũ a Nyĩrĩ mũrĩega,